الشيطان الرجيم.
Shaitani rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. صدق الله العظيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. Saa ya kufikia kiyama imekaribia na mwezi umepasuka. Wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Na akiona muujiza ugeuka upande wa kusema huu ni uchawi tu unazidi kuendelea. Wakadhabu wattabau ahwaahum wa kullu amrin mustamir. Na anakadhibisha hivyo na kufuata matamanio ya nafsi yao na ya Muumba yenye kuthibiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposafiri safari yake ya ajabu isiyo na shaka ndani yake, safari ambayo ni miongoni mwa miujiza kati ya miujiza mitatu, nayo ni safari ya Isra na Miraj.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isra maana yake ni safari aliyopelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa usiku mmoja kutoka Masjidil Aqsa, kutoka Masjidil Haram Maka kuelekea Masjidil Aqsa Palestina. Na Miraji ni kupanda kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjidil Aqsa Palestina kuelekea mbinguni. Huko ndiko tunafaradhishwa sala tano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hiyo alikuwa akifundishwa mambo mengi na mwalimu wake, naye si mwingine ni mwalimu wa mitume na walimu na manabii, Malaika Jibril alaihi salatu wassalam, malaika ambaye mwenye mbawa 600, akifungua mbawa yake moja inagusa mashariki na moja inagusa magharibi. Allahu Akbar!
Allahu Akbar.
Alifika sehemu akakutana na bibi mmoja kikongwe kweli kweli, naye bibi yule akamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita pasi na kujibu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipofika mbele akamuuliza mwalimu wake, Jibril, huyo kikongwe ni nani? Akamjibu, huyo kikongwe ni mfano wa dalili za Kiyama. Laiti ungelimjibu, watu wote katika umma wako wangelipenda dunia. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ndugu zangu Waislamu, leo hakulimjibu na watu twaipenda dunia. Angelimjibu ingelikuwaje? Angalia mfano wa dunia ni kikongwe. Vipi tumejiandaaje katika kukutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anas radhiallahu anhu anasimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika nimehofishwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kiasi ambacho hakuna mtu yoyote aliyehofishwa kwa kiwango kama hicho, na kwa hakika nimeudhiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kiasi ambacho hakuna mtu yoyote aliyeudhiwa kwa kiwango kama hicho. Siku 30 zimepita mimi, yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bilal, tukiwa hatuna chakula cha kukila isipokuwa chakula kidogo ambacho kingeweza kufichwa chini ya kwapa la Bilal. Ndugu zangu Waislamu, ukisikia hayo sijasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa maskini sana. La, jibu ni kwamba hakutaka kuwa tajiri, kwani Mwenyezi Mungu alitaka kumfanyia milima miwili iwe dhahabu, naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaka. Vipi sisi leo kiigizo chetu ni nani? Dunia taipenda sie, na kwa Allah ndio marejeo yetu. Hakika mjanja ni yule ambaye aliyejiandaa leo kwa ajili ya kesho akhera na akatenda mema aliyoamrishwa kadri awezavyo. Kweli mwezi umepasuka. Hakika Muumba hufanya jambo kwa ajili ya kitu fulani. Aliweka matabaka angani likiwemo tabaka la umeme. Alijua kuwa kuna watu watakuja kutumia huu umeme, nao ni katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipasua mwezi kwa kutaka kwake Allah, ili leo sie tuweze kuwasiliana kwa simu na sio kupeleka taarifa fulani sehemu fulani.
Allah.
Ila maajabu watu hawataki kukiri hayo, wanasema ni uchawi. Sawa, leo waache waseme ni uchawi, hawa ni wajinga.
Mwisho wa siku watajua kuwa wanakengeuka na kufuata matamanio ya nafsi yao na ya Muumba lenye kuthibiti. Na wote hao wakikiri kuwa wanakengeuka na kufuata matamanio ya nafsi yao, basi hapa watarudi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ameumba vitu vyote vilivyomo ardhini na vilivyomo mbinguni. Basi hapa watarudi katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Basi nasi tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe msaada. Hakika sisi hatuwezi pasipo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dunia ni hadaa na pumbazo, nasi leo tujihesabu wapi twakwenda. Hakika anayejikagua leo na akajiona hayuko sawa, harudi haraka kwa Mola wake. Hakika Muumba anapenda wanaojitakasa na wanaomuomba msaada. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.